Mimi naitwa Faustine Dickson Minja, nawapenda. Somo la leo tunalisoma Mwanzo 13 mstari wa 14 hadi 18. Nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Bwana akamwambia Abraham alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo, upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Mstari wa 16. Na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi, hata mtu akiweza kuyahesabu mavumbi ya nchi, uzao wako nao utahesabika. Ondoka ukatembee katika nchi hii, katika mapana yake na marefu yake, maana nitakupa wewe nchi hiyo. Mstari wa 18. Basi Abrahamu akajongeza hema yake, akaja akakaa kwenye mialoni ya mawe ya Mamre, nayo ni miti iliyoko Hebron, akamjengea Bwana madhabahu huko. Amen.
Simama hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa nazungumza, Biblia inazungumza habari ya watu wawili ambao Mungu alitaka watengane waweze kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu akazungumza na Ibrahim kwa ajili ya kutengana yeye na Lutu? Kwa sababu hii, kuna mtu unaweza ukamfanya rafiki mkakaa naye, lakini ukajikuta unafilisika. Kuna mtu unaweza ukamfanya rafiki, lakini magomvi hayaishi kwenye nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati Mungu anataka kumbariki sasa hawa watu wawili, akawaamuru lazima watengane kwanza, alafu apate kuwabariki. Wenda unatembea na mtu ambaye ni mchawi, hataki kuona baraka zako. Wenda unatembea na mtu ambaye ana mafarakano na nyumba yako, hataki kuona baraka zako, hataki kuona watu wakipendana. Sasa jioni ya leo, mchana wa leo, nataka nikuambie ya kwamba nenda katengane na rafiki ambaye anaimaliza nyumba yako. Hata kama ni ndugu umezaliwa naye, wenda unatembea naye, lakini anaharibu mambo fulani, anaharibu uchumi wako. Ile kutembea naye tu, jasho lake linaharibu kazi ya mikono yako. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akaa na rafiki ukamwambia huyu rafiki sio mtu mzuri, lakini bado akamng'ang'ania kwa sababu anaona shida kuachana naye. Bwana Yesu asifiwe. Hata malezi ya kifamilia, mtoto wako anaweza akawa rafiki na mtu na ukaona yule rafiki anamharibu mtoto wako. Lazima umwambie mtoto wako achane na yule mtu, aende peke yake, ndio salama yake itakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mpatie Bwana makofi ya shangwe. Inawezekana unateseka kwa sababu ya rafiki. Inawezekana unateseka kwa sababu ya ndugu ambao umemng'ang'ania kama kidonda ndugu. Badala ya kumwachia awe ndugu, sasa umemng'ang'ania mpaka amekuwa kidonda ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila mtu anaweza akawa rafiki. Hata mimi niliwahi kuwa na marafiki wengi katika huduma, lakini mwisho wa siku watu wananiambia achana na yule mtu, nawaambia hapana, mpaka nione shida alionayo. Bwana, achana na huyu mtu, analeta shida katika huduma, naendelea kung'ang'ana. Lakini mwisho wa siku alichonifanya ndicho kilichonipata. Kilivyonipata bado sikurudisha tena miguu yangu, nikaanzisha urafiki mwingine. Nikaambiwa hata na huyu hafai kuwa rafiki. Nikaanzisha na mwingine, nikaambiwa hata huyu hafai kuwa rafiki. Sasa kila ninayemtengeneza anaharibika, ananiharibu. Kila ninayemtengeneza ananiharibu. Sasa nikafika mahali nikavua ujana niliokuwa nao, nikavaa uzee wa umri wangu, nikatembea mimi kama mimi, nikaona mafanikio. Patie Bwana makofi ya shangwe kabisa. Mbona hapo mmesita kumpigia Mungu makofi? Mpigie Mungu makofi. Ndio umeng'ang'ana na mke mwenzako ukasema huyu ndio rafiki yangu, maana tumeolewa pamoja, tuko pamoja, tutaenda pamoja. Mbona unazidi kurudi nyuma? Mbona mambo yanazidi kuharibika?
Mbona hata kauli yako ukiongea haisikiwi? Kwa sababu unayetembea naye sio ndio aliyokusudiwa na Mungu. Wangapi wananielewa? Kwa hiyo nazungumza habari ya watu wawili, hata mnaweza mkaoana kabisa, mkawa watu ambao mmeoana vizuri, mkawa muendi pamoja, mwingine anaenda hivi, mwingine anaenda hivi, mmepata mali, badala ya kuitunza ile mali, kwa sababu huyu yuko hivi, yuko hivi, ile mali lazima iteketee. Kwa sababu gani? Mwingine ameanzisha urafiki ambao